Kwa maana uliniambia nikuje, ninaposhindwa nikaweze kukuita.
Asubuhi ya leo Bwana tunaomba mtakaso, kwamba Bwana ukaweze kututakaza tena.
Asubuhi ya siku ya leo nimekuja kuita. Asubuhi ya siku ya leo nimekuja kutafuta, kwa maana sina mwingine katika moyo wangu, sina mwingine katika mafikra yangu, sina mwingine mahala popote naweza nikaenda nikaita isipokuwa tu wewe, mfalme wa falme.
Bwana, tunajimwaya mbele zako. We pray for a quickening, oh God. Tunaomba mjazo mpya asubuhi ya leo. Wacha Roho Mtakatifu wako Bwana ukaweze kututakaza.
Naomba ushuke utengeneze moyo wangu Baba, naomba ukaweze kushuka ukatengeneze moyo wangu, ukatayarishe moyo wangu, ukatayarishe hata kimafikra ya kwamba niko mahala hapa nikaweze kukutana nawe.
Bwana, tunajimwaya mbele zako. Bwana, ukaweze kututakaza tena. Bwana, ukaweze kutuhuisha. Asubuhi ya leo Bwana tunakukimbilia e Mfalme.
Jehovah, I worship you. Father, I raise my hands a sign of surrendering everything unto you, O Lord.
Asubuhi ya leo Bwana tunakutegemea. Asubuhi ya leo e Mfalme tunakukimbilia.
Katika maisha yangu nimekuona, na hata sasa natarajia mfalme wa wafalme.
Asubuhi ya leo Bwana tunakuabudu. Bwana, tunainua imani yetu mbele yako.
Ninachoomba asubuhi njema siku ya leo nikaweze kukutana nawe.
Tunainua imani yetu mbele yako e Mfalme.
Ninachoomba asubuhi ya siku ya leo nikaweze kukuona.
Tunainua imani yetu mbele yako e Mfalme.
Ninachoomba asubuhi siku ya leo ukanioshe, ukanitakase, ukanikubali kama mwanao, mfalme wa wafalme, ukanikubali mfalme wa ajabu, kwa maana siwezi bila wewe.
Yeyote anayekuaminia Bwana haendi bure. Yeyote anayekuaminia Bwana haendi bure. Na Bwana, tunaamini kwamba imani yetu si bure e Mfalme.
Mimi sio kamili bila wewe, mimi sio mkamilifu mfalme bila uwepo wako, mimi sio kamili bila wewe, mfalme wa ajabu.
Ndiposa Bwana tunakukimbilia asubuhi ya leo. Ndiposa Bwana tunakukimbilia asubuhi ya leo, kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe e Mfalme.
Ndipo sasa asubuhi njema siku ya leo, Father, I call unto your name. Jina lililo juu ya majina yote katika dunia, jina lililo juu zaidi kuliko majina yote, jina liwezalo kuliko binadamu, mfalme wa wafalme, jina linaponya kuliko majina yote katika dunia.
Kuna wale Bwana wamekukimbilia Bwana na tumeona ukiwatendea. Kuna wale Bwana wamekutumainia na tumeona ukitenda. Kuna wale tumeona Bwana wakikuaminia na Bwana umekuwa na wao. Na hivyo basi asubuhi ya leo Bwana tunakuaminia.
That's why I call unto your name this morning, believing and trusting in you, oh Father.
Na Bwana tuna imani yetu asubuhi ya leo, na tunakabidhi kila mipangilio mikononi mwako e Mfalme, kwamba Bwana ukaweze kuchukua ushukani, kwamba Bwana ukaweze kuchukua nafsi.
I came to glorify your holy name. I also magnify your holy name, oh Father. I adore you, God, because you're good. You are wonder, miracle working wonder.
Bwana, tunabariki jina lako asubuhi ya leo.
You are merciful God. Jehovah, jinsi unavyofanya kazi yako,
Nalibariki jina lako asubuhi ya leo e Mfalme.
hakuna mwenye anaweza tenda vile unavyofanya kazi.
Naliinua jina lako asubuhi ya leo. Pamoja na malaika tunaungamana tukisema wewe ni mfalme.
Hakuna vile mtu anaweza fanya, hakuna binadamu anaweza linganishwa nawe.
Pamoja na mbingu tunasema wewe ni mkuu.
Matendo yako ni ajabu katika dunia, matendo yako ni ajabu katika hata sisi, katika mioyo yetu.
Pamoja na ufalme tunasema wewe ni mtakatifu.
Mfalme, uliumba moyo na ukaviweka pahala ambapo hatuwezi tukaigusa.
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe mtakatifu. Hakuna mwingine kama wewe mtakatifu. Whoever believes in you, God, cannot die.
Wewe ni Mungu mfalme wa ajabu, wewe Ngai wa magegania.
Whoever believes in your name, Lord, you have given him life everlasting.
Umeumba hewa, kitu ambacho hatuwezi tukagusa.
Whoever believes in you, God, you have given them grace.
Haya yote ni ukuu wako, haya yote ni matendo yako, haya yote ufalme ni kwa ajili ya upendo wako mfalme kwa binadamu.
Whoever believes in thy Son, oh God, will not perish, oh my God. Asante e Mfalme kwa ajili ya sadaka ya wokovu.
Ndiposa asubuhi njema siku ya leo na kutukuza na kuinua mfalme wa wafalme, nalitukuza jina lako Mungu wetu,
Asante e Mfalme kwa ajili ya sadaka ya wokovu. Asante kwa sadaka ya maisha, kwa maana umenitunuku, na hivyo basi nakupa shukrani e Mfalme.
kwa maana hakuna mwingine kama wewe, hakuna anaweza linganishwa nawe, hakuna anaweza toshanishwa nawe, hakuna anaweza hata akafananishwa katika dunia nzima na hata nchi kavu, mfalme, hata kwa maji, Mungu wetu, hakuna mwenye anaweza akafananishwa nawe, hakuna mwenye anaweza linganishwa nawe.
Father, I give you glory because of life, oh my God. And this morning, God, we know not how to pray, but we pray for a quickening spirit. And quicken us this morning, oh my God.
Tumekuona, tumekuona katika maisha yetu.
Kwamba Bwana ukaweze kutupa mjazo mpya. Thank you, Father, for the gift of life and the gift of salvation, my God.
Father, we have seen you, O God. Tumekuona ukitenda, tumekuona ukifanya, tumekuona ukitutembelea katika maisha, tumekuona ukitutembelea katika kila jambo tulitendalo, tunaona ukuu wako katika kila jambo tulifanyalo, tunaona upendo wako.
For Lord, my God, whoever believes in you will not perish, but will have everlasting life. Asante e Mfalme, tumeona ukitendea Bwana wale ambao wako chini. We have seen you uplifting, oh my God.
Father, we glorify you.
We have seen you, God, healing.
Dear Lord, we magnify your holy name this morning.
And we have seen you, God, doing wonders in the life of people.
Father, we adore you.
We have seen you, God, doing majesty.
Dear Lord, we love you. Mfalme, tunakupenda kwa vile unavyotupenda.
We have seen you doing miracles. And we have seen you uplifting the hearts. Na hivyo basi mioyo zetu Bwana tunaomba kwamba ukaweze kuziinua.
Hakuna mwingine kama wewe.
Asante asubuhi ya leo Mtakatifu.
Hata kama wanaweza kuja wakusanyishe walio na mali katika dunia nzima, walio na nguvu katika dunia nzima, hawawezi wakafananishwa nawe.
Asante e Mfalme kwa ajili ya kila mmoja. Asante e Mfalme kwa ajili ya neno. Asante e Mfalme kwa ajili ya mipango na mipangilio. Because planning is for men, but the accomplishment of it
Wewe ni Mungu miungu.
They give thanks.
Tunakupenda mfalme wa wafalme.
Shakatalaba.
Tunakuinua Mungu wetu.
Asante Mfalme. Asubuhi ya leo Bwana tunainua imani yetu.
Asubuhi njema siku ya leo tunakualika katika nafsi zetu, tunakualika katika nafsi zetu.
Because we know those that believe it in you, God, they cannot perish, my God.
Karibia zaidi Mungu wetu, na ili tukaweze kuenenda nawe.
Thank you, oh God, because of the service.
Karibia zaidi Mungu wetu, na ili tukaweze kufanya nawe mfalme, ili tukaweze kutembea nawe.
Thank you, Father, because of Father, we know not how to pray, but the Spirit helpeth us in our infirmities. We know not how to pray, but the Spirit helpeth us in our infirmities, oh God.
Bila wewe hatuwezi kabisa, bila wewe tunajaribu mambo mengi mfalme, tukiwa tumejiongoza, lakini yote ni bure.
And in this morning, my God, we render everything before you. Bwana, tunarender kila kitu Bwana mikononi mwako. We render everything unto thy hands, O God.
Tumejaribu mambo mengi tukiwa tumejiongoza, rababa sheketererema, but everything
We render everything unto thy hands, my God. We render everything unto thy hands.
tumeanza bila wewe inakuja kuisha katikati.
For the power of God is not in the hands of men, but the power of God is in heaven.
Arĩa wambagia nao Ngai witũ matithiraga.
Thank you, God, because of the innumerable angels that give the witness. Asante Mfalme. Asante Mtakatifu. Because we don't count it loss, Father, being unto thy presence.
Ni wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo, ni wewe tangu mwanzo, ni wewe. Dunia ni wewe mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, mfalme wa wafalme. Asubuhi njema siku ya leo tunakualika katika mioyo yetu, tunaomba ukaandae mioyo yetu, mfalme wa wafalme, tutengeneze mfalme wa ajabu, tusamehe Mungu wetu, tuoshe na ututakaze mfalme wa wafalme. Tunakuomba mfalme, tunaomba kwa ajili ya mioyo yetu, tunaomba utengeneze mioyo, andaa mioyo yetu kwa neno lako, andaa mioyo yetu ili tukaweze kukutana nawe mfalme wa wafalme. Andaa mioyo yetu kwa kila jambo mfalme tulifanyalo mahala hapa. Tunaomba utakaso, tunaomba utakaso katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. I want us to go before the Lord and glorify him, for there is no one like him. They are up and down, and he is the only one who's supposed to be glorified. For he's the one great all things, created everything we can see with the eyes, all things we can touch, all things we can see, according to the word of God. Revelation 4 verse 11. Ni yeye aliumba chochote ambacho tunaona na macho yetu. So he is the only one who's supposed to be glorified. Enda mbele tu za Mungu, ukamtukuze Mungu. Mwambie Mungu, sijaona mwingine kama wewe. Katika dunia sijaona mwingine kama wewe. Katika kutafuta sijaona mwingine kama wewe. Katika mawazo sijaona mwingine kama wewe. Mungu tu ni wewe unastahili kuabudiwa. Mungu tu ni wewe unastahili kuheshimiwa. Kwa vile umeumba kila kitu, mfalme wa falme, ni wewe tu unastahili kuabudiwa. Enenda mbele za Mungu tu, mwambie tu ni wewe Baba, mwambie tu ni wewe mfalme, mwambie tu ni wewe Mungu wetu. Glorify the Lord, for he is supposed to be glorified. Magnify the Lord.
Supposed to be adult. Things we can't touch, He created it. Things we can't even see, He created it. He's the great God.
Thank you, Father. Asante Mfalme asubuhi ya leo.
Father, we worship you. Father, we glorify you. Father, we magnify your holy name.
Pokea sifa na utukufu Mfalme.
Hakuna mwingine kama wewe katika dunia.
Pokea sifa na utukufu ya Mfalme.
Hata juu mbinguni hakuna mwingine kama wewe. Hata malaika hawawezi wakalinganishwa nawe.
How can we count it when, Lord, we have seen you?
Ndipo asubuhi njema siku ya leo tunalitukuza jina lako.
Thank you, God, this morning.
Tunaliinua jina lako Mfalme wa wafalme.
Thank you, Father, because
Tukiangalia jinsi unavyofanya, jinsi ulivyofanya Mfalme, tunaona kabisa hakuna mwingine kama wewe.
the quickening spirit. Thank you, Father, because of quickening spirit.
Tunaona kabisa hakuna wa kulinganishwa nawe.
Bwana, Bwana unatupa mwelekeo.
Tunaona kabisa hakuna wa kutoshanishwa nawe.
Unatupa mwelekeo, unatuelekeza, unatuelekeza.
Tunaona kabisa wewe tu mwanzo kati hadi mwisho.
Unatuelekeza, unatupa mwelekeo. Na Bwana unatuelekeza.
Father, we imagine the way you created the air.
Bwana unatuelekeza, unatuelekeza.
Father, we imagine the way you created our eyes.
Bwana unatuonyesha njia.
And you put it in a good place, a place that we can see everywhere.
Bwana unatuonyesha njia. Unatuonyesha pa kwenda.
Hii yote ni matendo yako.
Unatuonyesha pa kusimama.
Father, we imagine the way you created our organs, Almighty Father.
Unatuonyesha pa kwenda. Asante Mfalme.
All these are all you are doing, oh God.
Unatupa mwelekeo. Na Bwana hatutasimama kwa mwelekeo wetu. Bwana hatutasimama kwa uelewa wetu.
When we imagine the way you created, the way we can move, we can stand, we can sit, oh dear Lord.
Bwana hatutasimama kwa kujua kwetu. Hatutasimama kwa kujua kwetu. Hatutasimama kwa mwelekeo wetu. Bali Bwana tutasimama kwa mwelekezo wako.
Haya yote ni matendo yako. It is all you are doing, oh God.
Tutasimama Bwana kwa mwelekezo wako.
Haya yote ni matendo yako.
Asante Mfalme.
Haya yote ni matendo yako Mfalme.
A quickening, a quickening in the mighty name of Jesus.
You have told us in your word, oh God, Revelation 4, oh God, that you created everything, that you are worthy, oh Lord, to be glorified.
And we shall speak as we are commanded. We speak as per the command. We speak as per the command. We speak as per the command.
For everything you created, you created it by love, oh God.
Asante Mfalme. Asante Mfalme.
Uliumba kwa upendo, ukaumba kila kitu kwa upendo wako, Mfalme wa wafalme. Asubuhi njema siku ya leo, ndiposa tunakutukuza, tunakuabudu Mfalme, tunakutukuza kwa maana hakuna mweza kama wewe. Zaidi ya yote wewe ni Mungu na utaishi kuwa Mungu. Wewe ni mfalme, utaishi kuwa mfalme. You are the controller of everything in this world. Ukisema ndiyo mfalme, hakuna mwenye anaweza akapinga, kwa maana wewe ni Mungu. Tunakuabudu, tunakuheshimu Mfalme. Thank you, Jesus.
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni, tuseme
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
mwingine tena, mwingine tena,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
mwingine tena,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena,
Hakuna mwingine tena
muweza yote kama Bwana.
ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena
Hakuna mwingine tena,
hakuna mwingine
hakuna mwingine tena,
ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hivyo ndivyo tunakiri na vinywa vyetu Kwamba hakuna mwingine kamwe katika dunia, hakuna mwingine, hakuna mweza kama wewe, hakuna anaweza akatenda jinsi unavyotenda. Tumekutukuza asubuhi njema siku ya leo, tumekuinua kwa maana tumeona matendo yako, mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, mfalme wa wafalme. We glorify you, we adore you, Jehovah. We love you, Father. In Jesus' mighty name, we thank you, Jehovah. In Jesus' mighty name, we trust you. Amen and amen. Wakati huu, I want us to give God thanks for he is good. Giving God thanks, it will make you be closer to him. Even when you are in trouble or in bad situation, always give thanks to the Lord, for he is God. According to his word, 1 Thessalonians 5 verse 18. Yeye ni mwema. Mpatie Mungu shukurani kwa kila jambo, kwa maana ni yeye amekupa uhai. Hata kama uko katika kona, I know God give you that life this today. This morning you can start. Asubuhi hii unaweza ukasimama, unaweza ukaona. Kwa hivyo ni sababu, una sababu tu ya kumshukuru Mungu. Hata kama mambo yako namna gani, hata kama hujui ukitoka hapa utaanzia wapi, God I know anatengeneza njia mahala hapo hakuna njia. Enenda tu mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa yote, mshukuru Mungu kwa upendo, mshukuru Mungu kwa uhai, mshukuru Mungu tu kwa kukupatia another chance to live.
Asante Mfalme. Asante Mfalme.
I know there is many people walikuwa wanataka tu kuona asubuhi hii, walikuwa wanataka kusikia tu wamesimama katika nyumba ya Bwana,
Thank you, God, for the gift of life. Asante Mfalme kwa ibada hii. Asante Mfalme.
lakini kupitia mambo mengi magumu wameshindwa kusimama.
Asante Mtakatifu.
Kupitia 1, 2, 3, they can't stand the way you are standing.
Maandiko yako matakatifu yanasema kwa kila jambo shukuru.
They can't even see.
Na hivyo basi tunakuja na sifa ya shukurani.
They can't even think. But we have that chance to give you thanks.
Asubuhi ya leo Bwana tunakuja na sifa ya shukurani.
We have that chance ya kusema ni asante.
Miguuni mwako Bwana tunainua mikono zetu.
Baba, tunakushukuru kwa yote utendao, tunakushukuru kwa matendo yako, tunakushukuru.
Tunainua mikono zetu Bwana tukishukuru kwa kila jambo ambalo umetutendea. Bwana umetutendea makuu ambayo Bwana hatuwezi kuyaeleza.
Tunakuinua asubuhi njema siku ya leo. Pokea shukrani zetu toka kilindini cha mioyo yetu.
Wengi wetu Bwana tumekuja kwa ajili ya shukurani kwa yale umetutendea.
Tunakushukuru Mfalme wa wafalme. Asante kwa uhai, asante kwa upendo, asante kwa nafasi hii.
Ni mengi umetenda Bwana, hatuwezi kunena.
Hatuwezi tukaona kama ni kawaida kuamka na kuja katika nyumba yako.
Asante e Mfalme, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Hatuwezi tukaona kama ni kawaida kukuja na kusimama katika nyumba yako, kukuja na kusimama katika madhabahu yako.
Bwana, tunakuja na sifa ya shukurani. Bwana, wengi wetu wamekuwa wagonjwa, bali Bwana siku zinapoendelea Bwana umewaponya.
Siwezi nikaona kama ni kawaida, kwa maana sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida.
Na hivyo basi tunashukuru e Mfalme.
Mungu wangu, imegharimu mkono wako, imegharimu nguvu zako, imegharimu upendo wako, imegharimu uwepo wako, imegharimu upendo ulio nao juu ya maisha yangu.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya utendaji. Na hivyo basi tunakushukuru e Mfalme, kwa maana Bwana umetutendea. Wengi wetu Bwana tumelia na Bwana umetusikia.
Sio kawaida Mfalme, sio kawaida Mungu wangu.
Hivyo basi tunakuja na shukurani tena, kwa maana umetutendea Bwana kila siku.
Father, we can't take it for granted. This morning we thank you. This morning we glorify you.
Tulipoinua vilio vyetu, e Mfalme ulitusikia.
Asubuhi hii ninakushukuru. Mfalme, ninakushukuru.
Tulipoinua sauti zetu, e Mfalme ulitusikia.
Mungu wangu ninakushukuru. Mfalme wangu nakushukuru kwa yote utendao, nakushukuru.
Na tulipoinua maombi zetu, na Mfalme ulitusikia.
Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Mfalme.
Na hivyo basi tunakushukuru Mfalme.
Nĩ thengio Ngai nĩ wendo waku, nĩ thengio nĩ marĩa wĩkĩte, nĩ thengio Ngai nĩ marĩa ũndutĩte.
Asubuhi ya leo Bwana tunasema asante. Asubuhi ya leo tunasema asante. Asubuhi ya leo tunasema asante, kwa maana Bwana ukuu wako ni mwingi juu ya maisha yetu.
Ni kwa sababu wewe umeweza, ni kwa sababu wewe umetenda.
Bwana, tulipolia kwa ajili yako, kwa ajili ya kukataliwa, Bwana wewe ulituheshimisha.
Asubuhi njema siku ya leo nimeona ukiwa mwema na mwaminifu, kila wakati wewe ni mwaminifu.
Bwana wewe ulituheshimisha na ukatustahilisha. Bwana, tumefanyika kuwa wenye haki mbele ya watesi wetu.
Pokea shukrani zetu. Amũkĩra ngatho mũthamaki wa thayũ.
Hivyo basi tunasema asante.
Rũcinĩ rũrũ amũkĩra ngatho.
Asante e Mfalme asubuhi ya leo.
Rũcinĩ rũrũ mũthamaki nĩ ndakũhe ũgoci
Asante kwa baraka.
kwa yale umetenda.
Asante e Mfalme.
Asante Mfalme, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Mungu wa ajabu kwa uhai ni asante, kwa matendo yako asante.
Asante e Mfalme. Asante kwa baraka. Asante kwa ushindi. Asante kwa ushindi. Wengi wetu ni wanafunzi ndani mwetu, na Bwana tunakuhitaji.
Mungu wetu, even if we are
Hivyo basi tunasema
A chance to say, a chance to live, a chance to talk to you again, a chance to meet with you, a chance to have a conversation with you, Jehovah.
Yamebaki tu kusema asante, ni kusema tu asante. Thank you, my God. Thank you, everlasting. Thank you, my Redeemer.
Maana huruma zako
Thank you, everlasting.
Nafasi ya kunena nawe, nafasi ya kukutafuta umetupa.
You are worthy, oh God.
Ndiposa asubuhi njema, siku ya leo tunakushukuru.
Asante mfalme. Asante mfalme.
Tunakushukuru kwa yote utendayo.
Because Lord, when we were out of strength, Lord, you strengthened us once more.
Tunakushukuru kwa matendo yako Mfalme. Not because we are here to be seen, oh God, but we are here because of your word.
Asante mfalme.
We are here to seek you, oh Father. We are here, Jehovah Nissi, to give you all the glory, to honor you, to worship you.
Asante mfalme. Asante mfalme. Pokea sifa na utukufu, e Bwana.
Receive our thanks.
Umetuondolea aibu, umetuondolea aibu.
Pokea shukrani zetu. Pokea shukrani zetu.
Na hivyo Bwana tunasema asante.
Pokea shukrani zetu.
Asante e Bwana kwa ibada.
Asante kwa yote
Asante e Bwana kwa utukufu.
umetenda.
Asante mfalme.
Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante. Asante kwa yote umetenda. Asante. Asante kwa yote umetenda. Kwa maisha yetu. Asante kwa yote umetenda. Kwa afya njema. Asante kwa yote umetenda. Kwa uhai huu. Asante kwa yote umetenda. Kwa kutupenda. Asante kwa yote umetenda. Asante. Asante kwa yote umetenda. Asante. Asante kwa yote umetenda.
Waweza inua sauti yako ukisema, ukishukuru mfalme. Bwana, asubuhi ya leo tunakushukuru. Tunakushukuru Bwana kwa baraka. Tunakushukuru Bwana kwa kila jambo. Tunakushukuru Bwana kwa kutuheshimisha. Asante e mfalme asubuhi ya leo, kwa maana umeifanya siku kuu na ya fanaka ndani mwetu. Asante e mfalme kwa ajili ya kila mmoja. Asante e mfalme kwa ajili ya uhai. Asante e mfalme kwa ajili ya ibada. Asante e mfalme kwa ajili ya utukufu. Na Bwana, hatuhesabu, we don't count it loss, Father, being unto your presence. Hatuhesabu, tunahesabu baraka kuwa katika miguuni pako e mfalme. Asante e mfalme kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaingia hekaluni mwako. Asante e mfalme kwa ajili ya kila hitaji ya kila mmoja ambaye ataingia katika hekalu lako. Kwa maana Bwana unamfanya kuwa wa baraka. Asante e mfalme kwa ajili ya ule kijana. Asante e mfalme kwa ajili ya ule msichana. Asante e mfalme kwa ajili ya ule mama. Mfalme kwa ajili ya ule baba ambaye Bwana amekuja katika miguuni mwako e mfalme. Asubuhi ya leo Bwana unamfanya kuwa wa baraka. Asubuhi ya leo Bwana unamfanya kuwa mkuu. Asubuhi ya leo Bwana unajibu maombi yake. Asubuhi ya leo Bwana unanena naye. Asante e mfalme kwa ajili ya kila kipande cha program kwamba Bwana unakifanya to walk unto thy will. In the mighty name of Jesus we pray and believe.
Thank you. Asubuhi tunaenda nafasi ingine.
Go before the Lord and ask for forgiveness. Also forgive those who you feel they wronged you in any way or the others. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians 4:32, forgive others so that God will forgive you. Hallelujah. Nimekuja kujua ya kwamba msamaha sio tu kuomba msamaha. Msamaha pia ni kusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi ambayo tunafanya, tunaenda tu kwa Mungu, tunaomba Mungu nisamehe kwa hili ama ile, mfalme wa ajabu nisamehe. Ndiyo Mungu anakusamehea, lakini kwa moyo wako kuna jambo tu hujafanya kusamehea. Pengine mtu alikukwaza, pengine mtu alifanya. Ni wakati huu umweke chini. Katika Mark 11:28, holding others inafanya maombi yako haiwezi ikafikia Mungu. Ni vizuri ukaweze kumsamehea mwenzio kama alikufanyia. Kama unasikia ya kwamba kuna mahali ulitendewa na mtu na akakukwaza, kuna mahali alikufanyia kitu, ni wakati huu umweke chini. Ambia Mungu nimemsamehea, na ili na wewe ukaweze kunisamehea. Nafasi hii ni ya kwenda mbele za Mungu, muombe msamaha. Mahala popote you have gone against Lord, enda ukaende mwambie Mungu akakusamehe. Na pia na wewe ukaombe Mungu ukamwambie ya kwamba Mfalme, nimewasamehea walionikosea. Asubuhi hii nimewasamehea, nimewaweka chini ili nikaweze kuenenda nawe, ili ukaweze kukaribia katika moyo wangu. Nimewasamehea, nimewasamehea. Mungu, ninaomba kuoshwa nawe. Mungu, naomba tu ukanisamehee dhambi zangu, makosa yangu.
Katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme,
Mfalme, naomba kusamehewa nawe, naomba utakaso wako.
wewe ni mfalme.
Enenda mbele za Mungu, muombe tu msamaha.
Bwana, tunaomba kwamba Bwana ukiweza kutusamehea.
And before you ask for forgiveness, forgive those who you feel they wronged you in one way or the other.
We pray for cleansing. We pray for cleansing.
They have wronged you, yes, but you will not stay there
We pray for cleansing, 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 cleansing.
with that burden.
Father, we pray for forgiveness.
You will not stay there with that burden. Kwa hiyo mzigo umebeba mtu miaka mingi, umebeba mtu miezi mingi.
Forgive one another's sins so that we may be forgiven. Forgive one another's sins so that we may be forgiven.
Unaomba, unauliza kwa nini mafanikio sijafanikiwa?
Give us a forgiving heart, O God.
It is because you have not forgiven and you want God to forgive you.
Hebu tupe moyo Bwana wa kusamehea.
There is no way God can forgive you while you are not forgiving others.
Tupe moyo wa kusamehea, e Mfalme. That Lord, we may find in our hearts to forgive.
Father, I know there is the way they wronged you, oh God.
That Lord, we may find in our hearts to forgive.
But I have decided this morning, I will not stay with that burden.
Bible says, forgive one another so that your sins may be forgiven.
I will not stay with that bitterness inside my heart.
Our sins are not being forgiven because you have not allowed to forgive others.
I want to make a place of you. I want to make a place where you will say, oh God, I want to make a place where you will come and be welcomed inside my heart.
Because you have not opened our hearts to forgive others. Our sins are not forgiven because you have not opened our hearts to forgive.
There is no way you can welcome me here inside my heart, where I'm carrying a lot of people inside me.
And Lord, this morning, God, we are opening our hearts that Lord, you may give us grace, that Lord, we may know how to forgive.
Those who have wronged me, oh God, this morning I release them. This morning I forgive them, oh God.
Many a time we cry, but our sins are not forgiven, simply because we know not how to forgive.
Asubuhi hii nimewasamehea. Asubuhi hii nimewaweka chini ili nikubebe mfalme wa wafalme, ili unisamehe mfalme wa ajabu.
And Lord, teach us and give us a heart that may know how to forgive, O God.
Naomba msamaha. Naomba msamaha Mungu wangu kwa njia yoyote ambayo nimeenda kinyume na mapenzi yako.
Because the remission of sin was done on the cross. And he spake on the cross and said, it is finished.
Naomba msamaha kwa njia yoyote nimekukosea.
Everything under the cross, it is finished.
Naomba msamaha kwa mara popote nimesema, nikaona, nikakanyaga, nikagusa, Mungu wangu, nikafikiria kinyume na mapenzi yako.
And Lord, you have given us a grace. Lord, you have given us a heart to forgive. Thank you, God, for you have given us a heart to forgive.
Naomba msamaha.
Because a man who does not know how to forgive is a man that is not forgiven.
Nioshe mfalme, nioshe Mungu wangu, nitakaze mfalme wa ajabu, nitakaze mfalme wa ajabu, takaza moyo wangu, takaza mwili wangu, takaza fikra zangu.
A man who does not have grace to forgive. Asante e Mfalme, kwa maana Bwana umetupa moyo wa kusamehea ili kwamba dhambi zetu zikaweze kusamehewa.
Naomba kusamehewa nawe. Father, I ask for your forgiveness. Dear Lord, I plead for forgiveness.
Umetupa moyo wa kusamehe ili dhambi zetu zikaweze kusamehewa, e Mfalme.
Nimetubu yote asubuhi njema siku ya leo. Niliyotenda kinyume nawe mfalme, nimetubu.
Ni mengi tumetenda, e Mfalme,
Niliyoona kinyume nawe mfalme, nimetubu.
na mengi tumepitia,
Niliyoguza kwa mikono hii yangu kinyume nawe, nimetubu.
na hivyo basi tunahitaji msamaha.
Niliyofikiria mfalme kinyume na mapenzi yako, nimetubu.
We have unseen sins that are seated in our midst.
From today, oh God, I want you to anoint me afresh.
Kwamba dhambi ambazo tumezifanya ambazo hazionekani, They are so minute that, Lord, we cannot comprehend.
Anoint us afresh, O God. Anoint us afresh, O God. Anoint us afresh, dear Lord.
They are so minute that, Lord, we cannot understand it is a sin.
This morning we bow to you. This morning we bow to you.
They are so minute that, Lord, we cannot understand that it is a sin that needs forgiveness.
Pleading for forgiveness. Father, we are not commanding you.
And God, this morning, Father, on behalf of the church, Lord, we are praying for forgiveness.
Father, we are requesting for your forgiveness. Dear Lord, we are requesting for your forgiveness.
Many a time, God, we have gone sinning without knowing.
Tusamehe Baba yetu. Tusamehe Mungu wetu.
And Lord, we are praying for forgiveness.
Tusamehe mfalme wa wafalme.
Father, we pray for forgiveness.
Raboshikatararamayana.
Even though the sin is minute, Lord, we pray for forgiveness so that also our sins may forgive.
Rimamamashikatararamagendererebosia. Ni maingĩ Mwathani twĩkĩte kinyume nawe. Tunaomba kusamehewa nawe.
And Lord, we are worthy.
Tunaomba msamaha wako.
We are not worthy unless we are forgiven.
Asubuhi njema, naomba msamaha wako. Msamaha wa dhambi, msamaha wa makosa.
We are not worthy unless we are cleansed.
Mwathani tũthambie.
We are not worthy unless we are washed.
Mwathani twĩtĩkĩre rĩngĩ.
We are not worthy until we are washed.
We surrender everything to you, O God.
Lord, let
In the mighty name of Jesus, we ask for your forgiveness. Mfalme wa ajabu, tunajua hata katika dunia yetu unaona machukizo Mfalme.
this sacrifice, oh God, be a sacrifice that can be accepted, because a sacrifice must be blemished.
Nimeomba msamaha on behalf of Kenya, no dear Lord. I plead for mercy, O God. I plead for mercy this morning.
It must not have stains. That's why God, as a sacrifice, we are praying for forgiveness, because through forgiveness, our stains are being washed.
Baba shikatarama Ngai witũ tũtherie rĩngĩ. Tusamehe mfalme wa wafalme,
Our stains are being cleansed.
kwa maana wewe ni mwema
Our stains are being washed.
na wewe ni mwaminifu na wewe ni wa huruma.
So that a sacrifice to be acceptable, it must be cleansed and must be without blemish.
Tuhurumie mfalme wa wafalme,
That's why, God, we are asking for forgiveness.
tusamehe.
Many a time, God, we sinned, but we don't understand we are sinning.
Jesus mighty name.
Oh God.
Tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe. Tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe. Purity, tumalizie hiyo ombi.
Thank you, Jesus, for this morning. We praise your holy name and we exalt you, King of all the glory. You are able, Jesus. You are awesome, Abba Father. We acknowledge you as our God. We acknowledge you as the King of Kings, O God. We acknowledge you as our Father. We acknowledge you as the one that loves us the most, O Jesus. And Lord, we are humbled before your presence, O God, that we ask for forgiveness in the name of Jesus Christ, O King of all the glory. For you love the world that you sent your only Son to die for each and every one of us, O God. You were ready to take every kind of struggle, every kind of sin that Jehovah God was stuck in our lives in the name of Jesus Christ, Abba Father. We pray that you forgive us, O God. Tunaomba.
Msamaha wako Bwana kwa jina la Yesu Kristo. We pray that, Lord, you get to cleanse our minds and our hearts, O King of all the glory. We acknowledge that we are not right before you, O God, and we are ready for forgiveness. We are ready to confess that, Jehovah God, we are not worthy. We pray that you cleanse us, O Jehovah God, in the name of Jesus Christ, O my Father. On behalf of our families, Lord, we repent before you. On behalf of our siblings, Lord, we repent before you. On behalf of our parents, Lord, we repent before you. On behalf of our generation, Lord, we repent before you. On behalf of the whole church, Lord, we repent before you. On behalf of our political leaders, Lord, we repent before you. On behalf of the whole nation, Lord, we repent before you. On behalf of the whole church, Jesus of PEFA, we repent before you, oh God. We repent before you, Jesus. We pray that you cleanse us, King of all the glory. May we not be hard before you, Jehovah God, because of our sins, O King of all the glory. May our sins not be a limitation, Jehovah God, of getting your presence this morning. May our sins, King of all the glory, not be a limitation of us, Jehovah God, getting into the heights that you want us to be in the name of Jesus Christ, Abba Father. Ninaomba Bwana utakaso wako kwa jina lako Kristo. Damu yako Bwana wa mabwana ikatakase na mioyo yetu. We pray that you cleanse us, Abba Father. We pray that we get to be accepted before you, oh Jesus. We pray that the blood of Jesus that cleanses all sin shall make us white again in the name of Jesus Christ, Abba Father. We ask of your guidance once again, oh God. We ask of your spirit of your guidance, O King of all the glory. We ask of your power in the name of Jesus Christ, Abba Father, that you stand with us each and every moment in the name of Jesus Christ, oh God. Tunakutazamia Bwana wa mabwana kwa jina la Yesu, ya kwamba Kristo mfalme ukatuongoze, Bwana ukatusaidie kwa jina lako Kristo amani. Pokea sifa Bwana, maana wewe ni mwema, na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba.
Amen. Amen. Tumpigie makofi. Thank you, thank you. Hii wakati ni wakati kumpelekea mahitaji yetu kwa Mungu. Enenda mbele za Mungu ukamwambie mahitaji yako. Katika Philippians 4:19 inasema he will supply all our need. Na tunaenda kushikanisha kwa sababu ya wakati. Uenende ukaombee familia, ombea familia, familia zetu. Tushikanishe pamoja, tuombee familia. We can see and we can hear the way families are dying. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia vile familia wanauana, unasikia mtu ameua bibi na watoto. That is not our portion. Tunaomba ukaweze kuomba kwa mahitaji yako, ukaweke familia pale, ukaombe Mungu na ukaombee familia zetu. Also ukaweze kuombea our nation because of time. Tunaomba ukaweze kuendelea kuombea hata watoto wetu. Unasikia vile watoto wanachoma choma mashule, wengine saizi wako katika nyumba, wako nyumbani wakati wanafaa kuwa katika shule. Tunaomba ukaombea our nation, on also our children. Ukifanya hivyo, tunashikanisha hizo tatu, tutaenda katika hiyo ingine. Ombea mahitaji, ombea familia, ombea our nation. And I know God here. Mungu anasikia na Mungu anajibu.
Asante Mfalme
Mungu ni mwema na ni mwaminifu katika kila jambo, hata bila kuimba wimbo, kwa sababu tu ya wakati.
kwa ajili ya kila hitaji.
Enenda mbele za Mungu, mwambie mahitaji yako.
Thank you because of the need.
Enenda mbele za Mungu, muombee familia. Tuko na wewe nao familia. Hauwezi sema wewe ni mwanalika hauna familia.
Kwa ajili ya familia zetu Bwana unaturehemu.
Kuna mahala ambapo umetoka kuna familia, una baba, una watoto ambao mlizaliwa pamoja.
Jesus, the Son of Mercy,
Enenda mbele za Mungu, wataje kwa majina yao, wapeane kwa Mungu, kwa maana Mungu hakuna jambo analoweza akashindwa.
have mercy, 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 have mercy.
Also obey our nation. We can see the nation we are in. It is not the nation we need, we wanted. Hii sio vile tulivyo na furaha sana kusikia umwagikaji wa damu.
Jesus, the Son of Man,
Simamisha umwagikaji wa damu, kwa maana Mungu ametuambia ya kwamba He has given us power, nguvu na mamlaka ya kusimamisha vifo, ya kusimamisha jambo yoyote ambayo hatutaki katika nchi yetu.
have mercy, have mercy, have mercy. Upon my life, have mercy. Upon my family, have mercy.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, niko mbele zako mfalme wa falme, kama mwanao mfalme wa ajabu.
Upon our children, have mercy. Upon our siblings, have mercy, have mercy.
Nina mahitaji katika moyo wangu, nina mahitaji katika boma yangu, nina mahitaji mfalme wa falme, hata katika my business, Almighty God.
Because of your mercy, we are not consumed. Have mercy, have mercy, have mercy.
Father, I have many things, Almighty God.
Have mercy, have mercy.
I can tell you, oh dear Lord, you know it even before I talk, Almighty God.
Because of your mercy, we are not consumed. Oh, because of your mercy, oh God, we are not
Kwa maana maandiko yako ndio inaniambia ya kwamba, dear Lord, you know everything.
Mercy.
Nakuletea mahitaji yangu, mahitaji ya moyo wangu Mfalme ni kukujua zaidi.
Have mercy, O God, upon my life. Have mercy upon of my life, O God.
Mahitaji ya moyo wangu ni kuishi nawe milele.
Have mercy.
Mahitaji ya moyo wangu ni kukujua zaidi.
Have mercy. Have mercy.
Deep, Almighty God, to know you deeper, Almighty Father, and also to recognize your word, to recognize your voice, oh God.
Have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Nirehemu, e Mfalme. Nirehemu, e Mfalme.
Hii ni mahitaji ya moyo wangu.
Have mercy. Have mercy.
Mahitaji ya moyo wangu ni kusikiza sauti yako.
Have mercy. Have mercy, O God.
Mahitaji ya moyo wangu ni kujua sauti yako, nisije nikakonfusiwa with the devil, Almighty God.
Have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy, O God.
And so, Almighty Father, I have a husband, Almighty God, who need to be born again, oh Father.
Have mercy. Bible say your mercy are new each and every morning.
Dear Lord, I know hakuna jambo linaweza likakushinda.
Your mercy, your mercy, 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 mercy.
Mfalme wa wafalme, uliniokoa, hata yeye unaweza ukamwokoa.
Your mercy are new each and every morning.
Mfalme wa ajabu, I also have children, oh dear Lord.
And Lord is being supplied.
They need school fees, oh dear Lord.
Your mercy, mercy, mercy.
They know the running of education, Almighty Father.
Your mercy, mercy upon my life, upon my family, upon the church, upon the country, upon the students.
You are the giver of everything. You are the giver of everything. You can give me everything according to your word, Almighty God.
Have mercy, have mercy, mercy, have mercy, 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 mercy.
Philippians 4, oh dear Lord, you have told me that you can supply everything I need. You will supply it, oh God.
The Lord, we shall not continue perishing, but your mercy shall be their strength.
Lord, Jehova Ngai, ukaweze kufanya kulingana na neno lako katika maisha yangu, fanya kulingana na neno lako katika jina la Yesu.
Your mercy, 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 that they shall not continue.
Mfalme wa wafalme, tunazo familia, tunasikia mambo ya familia, familia imeuana ufalme.
They shall not continue. They shall not continue in their sins. But your mercy, mercy.
This is not what they wanted, oh God, in the beginning, oh God.
Oh my God.
Wakienda kuoana sio vile walikuwa wanataka watu wakauana, wakioana Mungu wangu, wakipata watoto, Ngai witũ, ũguo tiguo mendaga, Ngai witũ, ũguo tiguo mendaga, mũthamaki wa thayũ.
Have mercy.
It is not their portion. It is not their portion. Even children, oh God, hawana makosa. Mungu wetu, tunalilia familia zetu.
My God, have mercy, mercy.
Tunaomba ushuke katika familia, tunaomba ushuke katika ndoa, tunaomba ushuke ufalme wa wafalme, shuka mfalme wa ajabu. Oh, rabashika teraramayena rimamashika terera magenda. This is not what we want to hear. We want to hear families, oh God. Oh God, wakiwa wameokoa wengi, wakiwa wameweka wametia wengine nguvu. Oraboshika tararamayena rabosia rababayenderebashika. Ngai witũ.
Wacha Bwana akae na ushirika nawe.
We have children, oh God. We want them to be our role model, oh God.
Rehema zako Bwana zikae nao.
How are they going to be our role model when we are killing one another, oh Jehovah?
Baba Bwana, wacha Roho wako akae na wao. Wacha Roho wako Bwana akae na wao, kwa maana peke yao hawawezi.
This is not our portion. This is not our portion.
Hivyo basi, wacha nguvu zako Bwana zikae na wao.
It is not what you promised us, oh God.
Wacha Bwana waongeze kuwa mwelekeo.
We declare and decree peace in our home, in our family, in our nation.
Wacha Bwana ongeze kuwa kimbilio lao. Wacha Bwana ongeze kuwahimiza.
We declare peace in the mighty name of Jesus.
Wacha Bwana ongeze kuwaongoza.
Mungu wetu, tumesimama katika pengo, tumekuja kusimamisha umwagikaji wa damu, tumekuja kusimamisha vifo za mapema, tumekuja kuzisimamisha katika jina la Yesu.
Wacha Bwana ongeze kuwatumainia. Wacha Bwana ongeze kuwapigania. Wacha Bwana ongeze kusimama na wao. Bwana ongeze kusimama na wao. Baba Bwana, hawataingia katika jaribu.
Tumekataa vifo za mapema kwa watoto wetu, tumekataa vifo za mapema kwa watoto wetu, tumekataa the nation of blood in the mighty name of Jesus.
Baba Bwana, hawataingia katika. Bwana unasimama na wao. Hakuna jambo gumu mbele zako. Bwana unasimama na wao. Bwana unakuwa nguvu zao. Bwana unasimama na wao.
Ulisema chochote ambacho tutakataa, ukiwa mahala ulipo mfalme umekataa, hata sisi tumekataa katika jina la Yesu.
Asante e Mfalme. Yeyote atakayelikimbilia jina lako
Dunia hii tumesikia vifo hapa na kule, tumezisimamisha katika jina la Yesu, tumezisimamisha.
Bwana, hii nchi Bwana, wacha ukaweze kusimama na wao. Bwana ukaweze kuwapigania.
It doesn't matter if it is accident, we can't stop this in the mighty name of Jesus.
Bwana ukaweze kuwasimamisha tena. Bwana ukaweze kuwaonyesha njia. Bwana ukaweze kuonyesha mwelekeo.
Haijalishi ni maajali, haijalishi ni kuuana, haijalishi ni politician.
Bwana ukaweze kuwapigania. Haijalishi ni nini, Bwana unawapigania.
Oh God, hakuna mwenye nguvu kuliko wewe.
Asante e Mfalme, asante Mtakatifu,
Hakuna politician than you are, oh God.
asante Jehova.
Hakuna mwenye nguvu kama wewe, mfalme wa wafalme.
Pokea sifa na utukufu
Katika jina la Yesu tumesimamisha vifo katika nchi yetu, tumesimamisha chukizo katika nchi yetu, tumesimamisha zote katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Can a city stand by their own? No, it cannot come by their own.
Ili jina lako linalo nguvu, linazo nguvu za kipekee, nguvu zimeshinda binadamu.
Unless, Lord, you build a city. Builders build in vain.
Tumezisimamisha kwa jina la Yesu.
Every sudden day,
In the mighty name of Jesus.
every sudden
In The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Father, in the mighty name of Jesus, we came before you believing and trusting in you.
In the mighty name of Jesus.
Tumeleta mahitaji yetu kwako Mfalme, na tunajua umesikia na umejibu. Also tumeleta familia zetu mikononi mwako. Tumeleta ndoa zetu mikononi mwako Mfalme. Tunaomba ukaingilie katika hapa Mfalme. Ingilia kati, Roho Mtakatifu wa Bwana. Tunaomba uingilie kati. Ingilia katikati ya ndoa zetu. Ingilia katikati ya mama zetu, Mfalme wa wafalme. Remind them, O God, that you live, Almighty Father. For them you are there, O God. And you have given us a chance, Almighty Father, to call you each and every time, O Father. Anywhere you have given us that chance to call you, O Father. Umetupea nafasi ya kukuita kila mahali, kila wakati tukutakalo, Mfalme wa ajabu. We surrender our family to you. We surrender our needs to you, O God. Also, we surrender our nation to your hand. We surrender everything to you, dear Heavenly Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tumeomba na hata kuamini. Amen and amen. Wakati huu nataka tukaweze kuombea. Let us pray for our bishop, pastors, senior pastors, elders, all leaders in all churches that seek God in truth and in spirit. Sio tu PEFA churches. Kuna makanisa ambao wanaabudu Mungu kwa ukweli. Naomba tukaweze kuombea bishop wetu, wakaweze hata kuamka ili wakaombea our nation. Tuombee wachungaji wetu, our senior pastors, and also tukaombee kanisa zote zinaomwabudu Mungu kwa haki na ukweli. Also tukashikanisha na ombi hii, tukaombee our finances. We know our finances is not going well. Our business haiendi vizuri. Tukaweze kuombea hata mabiashara, kwa maana hata itaweza ikakuwa rahisi biashara zetu zikiwa sawa. Tukaombee wachungaji wetu, tukaombee bishop, tukaombee our finances, and also tukaombee salvation in the world. Also tukaweze kuombea ibada yetu siku ya leo. Ambia Mungu unachotaka katika ibada ya siku ya leo. Unachotafuta siku ya leo ni nini? Mwambie Mungu unaweza ukataka hata mwingine akapata kusikia vile unavyosikia ukiwa katika wokovu. Tunaenda kushikanisha hizo tatu, na ninajua Mungu wetu anatenda. Ombea our bishop, pastors, senior pastors, elders, leaders in church. Ombea finances, business, na ukaweze kuombea service yetu ya siku ya leo.
Jesus. Amen.
Mungu wetu, katika jina la Yesu, tumekuja tena kwa sababu wewe Mungu wetu huwezi ukachoka nasi.
Katika jina la Yesu. Asante Mfalme kwa ibada.
Ulituambia hauna nafasi ya kuchoka na kutubeba, hauna nafasi ya kuchoka kutusikiliza Mfalme.
Asante Mfalme kwa kila kiongozi.
Ndiposa asubuhi njema siku ya leo tumekuja tena kuombea our bishop, Almighty God.
Asante Mfalme kwa ajili of the elders, leaders, pastors, senior pastors at large.
Wherever he is, Almighty Father, we cover him with the blood of Jesus. We declare victory in his life. We declare victory in his life. We declare more grace in his life.
Father, we pray
Almighty Father, tunamuombea mfalme wa wafalme.
that understanding, knowledge, wisdom,
Tunamuombea more grace ya kuendelea kumwabudu Mungu kwa roho na kweli.
discernment,
Tunamuombea akaweze kulead many nation, Almighty God, kwa maana hajaitwa tu kwa ajili ya PEFA Church.
spirits shall be in their midst.
Mungu wetu tunamuombea akaweze kuenenda hata kwingi akisupply the gospel in the mighty name of Jesus.
Kwamba Bwana kila siku, asante Mfalme,
Father, we came to pray for our pastors. Dear Lord, we bring them to your hand.
kwa maana umekuwa mwelekeo wao,
Kwa maana uliwachagua katikati ya wengi.
kwa maana umekuwa kimbilio lao.
Mungu wetu tunawaleta mikononi mwako. Wachungaji wetu wako mikononi mwako.
Asante kwa ibada, e Mfalme,
Ukawapiganie vita za kiroho, ukawapiganie vita za kimwili, mahala ambapo mfalme wameshindwa.
kila mipango na mipangilizi
Mungu wetu choda ukaweza kuwa boost, because you are the good God, oh Father.
Bwana, tunaomba kwamba Roho Mtakatifu akaweze kutupa mwelekeo.
Kwa sababu ulipowachagua mfalme wa
Give us expression.
Vyema, uliwajua kuanzia mwanzilishi wao mfalme kati hadi tamati yao mfalme.
The Holy Spirit shall give us expression,
Uliwajua ya kwamba mfalme wa ajabu, they cannot, Almighty God, hawawezi mfalme wakakuangusha.
shall give us direction, and we shall walk in the ways of the Lord,
Ndiposa uliwachagua kama wachungaji, mfalme wa ajabu.
and we shall walk in steps of God,
Pia mfalme, nimeleta mchungaji wa kanisa hii mikononi mwako, mfalme wa wafalme, na kuomba Mungu wangu katika jina la Yesu ukampiganie Mungu wangu, ukasimame naye mfalme wa wafalme.
and we shall walk in his touch, in the mighty name of Jesus. Asante e Mfalme kwa ajili ya kila kiongozi aliye miongoni mwetu.
Ukifanya hivyo, jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe. Dear Lord, I can see where you are taking my pastor, where you are taking this pastor, oh dear Lord.
Wacha mkono wako Bwana ukaweze kumgusa.
I thank you, Jehovah.
Wacha Roho Mtakatifu Bwana akaweze kumtembelea.
I feel happy, oh God. I feel happy, Jehovah Nisi, kwa kukutanisha mfalme wa wafalme nafsi yangu na huyu mchungaji, kwa kutukutanisha mfalme nafsi zetu mfalme na mchungaji alionena ukweli, alionena na ukweli, alionena na ukweli, aliyo na roho ndani yake, mfalme wa wafalme.
And every part that is darkened, and Lord, there shall be an illumination of love. Every chamber that is darkened, and shall be an elimination in the mighty name of Jesus.
Father, mfalme wa ajabu, clean his way, clean his way.
Asante e Mfalme.
Ondoa mfalme wa wafalme kwekwe ndani mbele yake, mahala popote atakaopitia, ondoa vizuizi zote katika jina la Yesu, nazizusha chini katika jina la Yesu.
Unless you watch over a city, watchers watch in vain. Unless you watch over a territory, and the watchers watch in vain.
Vizuizi zote zitakaposimama mbele, Mungu wangu, katika jina la Yesu, pigana nazo, viondoe katika jina la Yesu.
Unless you watch over the church, the pastors watch in vain.
Also God, I come before you to pray for the senior pastors in churches, oh God.
Unless you stand for the church, congregants stand in vain.
Mungu wangu, katika jina la Yesu, na wakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, katika jina la Yesu, ukashuke na ukaweze kutembea nao kwa roho na kweli.
Unless you intervene, oh God. Lord, what we do, it is enough.
Dear Lord, we come to pray for our finances.
Let the doctrinal teachings of Christ, Lord, sit in our hands.
May you come and protect our finances, oh God. Ukaweze kushuka na ukatengeneze hata biashara zetu katika jina la Yesu.
As Lord, we receive demonstration in the mighty name of Jesus.
Kwa maana ukitengeneza mfalme, it will be easy, oh God.
May you watch over this city of Mountain Mover.
Hata kwa watu wako kukutolea, it will be easy, oh God.
May you watch over this city.
We will not be forced to tukaweze kutoa tithe mfalme, hatutasukumwa kwa matoleo yako, hatutaona ni ngumu kwa matoleo yako.
May you watch over this city in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. No reproach, no reproach, no shame, Lord, shall befall.
Tengeneza our businesses, tengeneza our finances in the mighty name of Jesus. Dear Lord, in the mighty name of Jesus, today we have a service, oh God.
No shame, no reproach shall befall in the mighty name of Jesus.
Yote tumesurrender kwako. The service of today, we ask for salvation in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Okoa huyo mmoja katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Okoa huyo mmoja katika siku ya leo.
In the mighty name of Jesus.
Okoa huyo mmoja siku ya leo mfalme.
In the name of Katisaba.
Guza huyo mmoja siku ya leo mfalme.
And you,
Tunataka kuona different between today in the mighty name of Jesus and all service we have ever done here, oh God.
Father, you say unto the wall of Jerusalem, Lord, you shall place the watchmen who shall watch over the city.
Tunataka kuona utofauti katika jina la Yesu. Tunataka kuona utofauti, tunataka kuona wokovu na watakaodumisha wokovu katika jina la Yesu.
And Lord, may watchmen arise. May watchmen arise
Tunaomba ibada siku ya leo kashuke katika Bible study, shuka mfalme, tupatie moyo wa kuelewa neno lako mfalme, katika jina la Yesu.
who shall watch over the city. Who shall watch over the city.
Ukifanya hivyo, jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe. Naomba unimalizie.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Ni kwa sababu Bwana umekuwa mwingi wa rehema na upendo wako tumeuona juu ya maisha yetu. Umetupenda Bwana na kutujali kiasi hiki kwamba Bwana hatuwezi hata fikiria wala kuhesabu ni mengi ni mangapi umetenda katika maisha yetu. Tunakupenda Bwana maana wewe ni mkuu zaidi Mfalme, na hatujaona kama wewe. Tulipoanza maombi haya Mfalme wa amani, tumeitisha neema zako na ukuu wako, na kwa hakika Mfalme tumeona fadhili zako na baraka zako zikiandamana na watu wako. Kila hitaji lililoombwa mahali hapa Mfalme, tunaomba ukaweze kututimizia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yeyote ambaye amefika mahali hapa Mfalme akiwa amedhoofika moyoni Mtakatifu, tunanena nguvu zako na amani yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Unajua kila hitaji la kila moyo Mfalme, nena na kila mmoja, watetee Mfalme, wapiganie katika vita vyao, maana unastahili sifa na utukufu kwa kila jambo Mfalme. Tunaliweka mikononi mwako ibada ya siku ya leo Mfalme, wacha ukawe kiongozi, ukatutangulie Mfalme wa amani, Maana bila wewe sisi hatuwezi. Kila nguvu za giza zinazoweza kuinuka kinyume Bwana na neno lako, kinyume na hekalu hili Mfalme, tunakatana nazo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwamba imara, unastahili sifa zote, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Yale sijaomba Bwana ukaweze kuniombea, katika jina lako tukufu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Pigie makofi. Asante. Wakati huu kwa kifupi nataka uende mbele za Mungu umshukuru kwa kusikia na hata kujibu maombi yako. Kuanzia ulianzia, Mungu amekuwa pamoja nawe, amekusikiza na amejibu maombi yako. Nataka uamini ya kwamba kila kitu ambayo umemwambia Mungu wako amesikia yote na amejibu. Enda mbele za Mungu mshukuru kwa kifupi kwa kukusikiliza. It is not because I was so good, Almighty Father, but because you hear me, Almighty Father, and also you listen to me, O Father, and you answer me when I call you, O Father.
Father, we thank you. We glorify your name, O God. Thank you for the grace.
This morning I came to give you thanks. Receive all the glory and the honor, Almighty Father, for hearing and answering my prayer.
Thank you, O God. Thank you, Jehovah.
I worship you. I love you, O God.
Redeemer God,
Asante kwa kusikiza na hata kunijibu.
the hearing ear,
Jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe.
the hearing, the seeing eye, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru. In Jesus' mighty name we thank you.
Amen.
Amen. Tumpigie makofi tukamshukuru Mungu kwa kutusikiza na hata kutujibu wakati huu. I want to thank yeyote ambaye amekuja morning devotion ya siku ya leo. Nataka ujue ya kwamba it is not in vain. Bwana Yesu asifiwe. Kuamka kwako na kutupa usingizi wako na hata kuja kumtafuta Mungu sio bure tu, kuna malipo Mwenyezi Mungu analipa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukusanyike mahala hapa katikati, wenye wako huko wakuje hapa, wenye Sunday school wanaenda Sunday school, wengine tukuje hapa katikati ili tukaweze kufuzwa Bible study. Thank you and God bless you abundantly.
Bwana Yesu asifiwe. With humility, now I'll come hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Hebu julie jirani yako hali. Julie jirani yako.